Masafa marefu za Eldoret, yani Eldoret City Marathon yaliyoratibiwa kufanyika Jumapili yamesitishwa kwa muda usiojulikana. Hebu tuelekee Eldoret kuhusiana na taarifa hii.
Naam, asante sana. Tunajia katika mji wa Eldoret, kaunti hii ya Uasin Gishu, ambapo kama ilivyobainika hapo awali, maandalizi ya awamu ya tano ya mbio za Eldoret City Marathon tayari yalikuwa yamefikia kilele, lakini kwa sasa yamesitishwa kwa muda. Na kwa bahati nzuri ninaye muasisi wa mbio hizi ambaye ni Moses Tanui, atupe tathmini ya mambo ambayo jinsi yalivyo. Je, kuna changamoto ambazo amekumbana nazo, na je, ana habari gani ya kuwatia moyo zaidi ya maelfu ya wanariadha pamwe na wale ambao wangekuja kushuhudia mbio hizo hasa katika mji wa Eldoret, na ikibainika kwamba runinga yako pendwa KTN News ingepeperusha taarifa hiyo kwa njia moja kwa moja mnamo siku ya Jumapili. Asante sana Bwana Moses. Naona umekuwa na kikao na waandishi wa habari hapa mjini Eldoret, tumedadavua jinsi mambo yalivyo. Labda tupe tu tathmini hasa kuhusiana na mpango wenyu wa kusitisha kwa muda mbio hizi za Eldoret City Marathon.
Kwanza niko na huzuni sana nyingi kwa siku ya leo, kwa sababu yale maneno yote tulikuwa tumeyatengeneza mpaka siku ya leo, hata kama tungekimbia marathon siku ya leo tumekuwa tayari, lakini nimekuwa na changamoto kuanzia mwaka jana. Vile mnajua hii marathon imekuwa na shida mingi. Ya kwanza ningependa kuomba msamaha kwa wadhamini wetu wa hapa kwa hii decision yenye tumechukua, kwa sababu haingewezekana. Ya kwanza mimi kama mwanariadha mwenye napenda wanariadha wenzangu, singeweza kurudia yale maneno ilifanyika mwaka jana kama sina pesa ya kuwalipa wanariadha. Uchungu ya marathon mimi mwenyewe ndio nayajua, na siwezi kufanya mtoto ya wenyewe akimbie asikie uchungu alafu nieleze yeye angoje pesa yake. Hatujawahi kufanya maneno kama haya kwa zile marathons tatu ya kwanza, because tumekuwa na support na tumekuwa na vitu mingi kutoka kwa wananchi wetu including the former regime. Vile tumeamua kusongesha marathon mbele ni vision yangu, na unakumbuka mwaka wa 1991 wakati nimekuwa champion ya mita 10,000 nikaanzisha cross country ya watoto ilikuwa inaitwa Rift Valley Cross Country Championship yenye bado inaendelea sasa, hii inaitwa Discovery. Mimi napenda kusaidia watoto ama wanariadha wenzangu, na hiyo wakati tulianzisha mwezi wa hiyo 1991, wakati tulifika mahali tuliwachana na coach yangu ama mtu mwenye tulikuwa tunasaidiana naye, singeuliza yeye tumalize hiyo mbio. Nikaeleza yeye kama unaweza endelea, nitakuwa na furaha nikiona hii mbio ikiendelea kwa miaka mingi sana. Kufikia hapo nikakuja nikakimbia marathon, nikaona marathon iko na usaidizi mingi kwa wanariadha wetu. Nikaanzisha kambi ya kwanza huko Kaptagat ambayo tulikuwa tunafanya mazoezi na wanariadha kama 50 na wote walikuwa wanakimbia saa mzuri. Tukakuwa na kambi ya wasichana mahali hata Vivian tulifundisha yeye akiwa shule. Hiyo vision yangu bado inaendelea mpaka sasa hivi. Kufikia wakati nimeenda retirement, nikafikiria nitafanyia nini wa Kenya kabla sijatoka.
Nikasema ninajua Eldoret itakuwa city. Nikakuwa na vision ya kuona ya kwamba Eldoret itakuwa na city na city itakuwa na marathon. Nikaanzisha kitu inaitwa Eldoret City Marathon. Mimi sikutaka kufanyisha watoto mazoezi ama kuwa na training camps because tuko na ma training camps mingi, hawa wataenda wapi? Nikajiuliza kwa sababu 10,000 of Kenyan athletes wenye wana train na wapati nafasi ya kwenda nje, wakuwe na nafasi ya kuja kupata pesa hapa Eldoret, wenye hata hawatapata managers maisha yao, because tuko wengi. Hata wakati mimi nilikuwa nakimbia, iko wengine hata hawakupanda ndege because walifanya mazoezi mpaka wakamaliza mazoezi because hawakupata mahali ya kujionyesha ya kwamba anaweza kimbia. So hii ni vision yangu ya kuonyesha, ya mtu kujionyesha ya kwamba anaweza kimbia. Na akijionyesha ya kwamba anaweza kimbia, anaweza pata sponsorship, anapata agents, na ni hiyo kitu ndio inanipendeza nione ya kwamba tumesaidia vijana wetu watoke kwa streets, wafanye mazoezi, wengine wapate bahati ya kupata managers same day. Kama Sunday hii tungefanya marathon, wengi wao wangepata managers. So
Labda kwa kukuuliza tu na kuwajulisha mamilioni ya Wakenya ambao ni wafuasi wa Eldoret City Marathon, tatizo je, liko wapi haswa?
tatizo ni kwamba kufikia jana wale ma sponsors wangu wenye tulikuwa tumesign MOU nao, tulikuwa na program nao ya kwamba ikifika tarehe fulani pesa itakuwa imeingia. So ikifika tarehe fulani material. So tukasikizana watengeneze materials kutoka huko kwao. Wametengeneza materials wakatuma kwa watu ya kuleta hapa Eldoret jana. Kuuliza wenye wanaleta hiyo mzigo, wakasema ndege itafika Ijumaa, lakini mzigo haitatolewa kwa sababu serikali hawafanyi kazi mpaka Jumatatu ndio wa verify hiyo mzigo sitolewe, tukuje tutumie. Nikaona ya kwamba itakuwa ngumu kuorganize marathon yenye haina medals, na tumepromise wanariadha medals. Iko vikombe wametengeneza, iko tracksuit, iko kofia na iko na t-shirt. So hizo materials zote ziko kwa ndege sahi, zitafika Eldoret kesho jioni, alafu Monday tutapata. Hiyo ndio ilikuwa changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, tukaeleza before mwisho wa jana awe ametuonyesha wameweka prize money kwa account yetu. Kufikia jana bado wanasema watatuma. So mimi because sitaki kuweka watoto ama wenzangu kwa barabara, roho yangu ilichafuka mwaka jana wakati tulifanya ile marathon ya 4th edition, nikiulizwa ya kwamba sijalipa wanariadha, sijafanya nini, nikaamua kufunga break, kusema nipate pesa ya wanariadha kwanza ndio nifanye mbio. Na hiyo ndio changamoto yenye imenistua hata mimi mwenyewe, because hiyo decision tumefanya mpaka saa 10 usiku kutoka siku tatu, because Monday tunge postpone because pesa ingetakikana kuwa kwa account yetu last 2 weeks before the marathon, which was last week. Yeah, na haikufika. Material naye ingefika mwezi moja before the marathon because of registration. Haikufika. Lakini nawahakikishia ya kwamba materials zimekuja, lakini prize money haijakuja. Na hiyo ndio tatizo, na materials tutapata Jumatatu. So hatuwezi kimbia marathon. Hiyo ndio tatizo yenye imetuletea.
Swali la mwisho tukimalizia, utawapa hakikisho gani kwamba hawa wanariadha, manake mamilioni ya Wakenya labda wangekuja hapa, ingesaidia katika uchumi wa kaunti ya Uasin Gishu. Kuna wale ambao watu wamesema kwamba wangetoka kwa street wangenufaika, naona kwamba ndoto yao kidogo imekatizwa kwa muda. Utawapa hakikisho gani? Na je, mahusiano yako na serikali ya kaunti na wale wadau wengine yako namna gani?
County tumekuwa na uhusiano mzuri mpaka wakati tunaitisha pesa ya prize money.
Because serikali ile ingine walinieleza mimi mwenyewe ya kwamba pesa yenye tunawapea 15 million si ya kufanyia kazi ya marathon. Tutawapea saa ile mmefanya testing, tulipe wanariadha pamoja. Na hiyo ndio ilikuwa hakikisho ya county tangu tuanzishe marathon ya Eldoret. Kitu yenye ilinishangaza ni kwamba officers wa county walikuja wakafanya registration ya Eldoret City Marathon Company Limited na kampuni ni yangu. Tukaenda kotini mwezi wa 6 tukapewa ruhusa ya kusema Eldoret City Marathon ni yetu. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, county walikuwa wanataka kuweka trust Eldoret City Marathon bila kunieleza. Wakati wameniita wametengeneza, nikawauliza marathon, tumeanzisha marathon